Nachukua fursa hii kuipongeza na kuishukuru sana benki yetu ya NMB kwa msaada iliyotoa ya msaada wa vitanda na misaada ya madawati kwa ajili ya shule zetu za msingi. Sasa wito wangu kwa mabenki mengine ni kuhakikisha kwamba na wao basi waweze kurejesha huduma kwa jamii kwa faida ile wanayoipata, warejeshe huduma kwa jamii kama benki ya NMB walivyofanya. Asanteni sana. Wito wangu kwa jamii, kwanza wito wangu kwa watumishi na kwa wafanyakazi wote watakaokuwa wanasimamia hivi vifaa, kuhakikisha kwamba tunavitunza hivi vifaa vinadumu, na jamii wanaoenda kuvitumia hasa kina mama au wagonjwa watakuja hapa, tuhakikishe kwamba tunatumia vifaa hivi vizuri ili tuweze kuvitunza na viweze kudumu. Na hata kwa madawati yaliyotolewa, walimu wetu waweze kusimamia, waweze kuyatunza vizuri, na wanafunzi wetu waweze kuyatumia vizuri, yaweze kudumu.
Hapa Karagwe sisi tunajisikia wenyeji sana kwa kutambua ushirikiano wetu wa muda mrefu na hasa katika kuchangia sehemu mbalimbali za maendeleo kwa jamii yetu ya Karagwe. Lakini kwenye eneo la afya, benki ya NMB imeendelea kuchangia vifaa tiba, lakini pia imeendelea kuweka nguvu zake kwenye ujenzi kama ilivyo kwenye shule za sekondari na shule za msingi. Na benki ya NMB kila mwaka inatenga 1% ya faida yake inayoipata ili kuisaidia jamii, kurudisha kama sehemu tunayoipata kama uwajibikaji wake kwenye jamii. Wale Waswahili wanasema corporate social responsibility. Na kwa mwaka huu wa 2020 tunaomalizia, benki ilitenga zaidi ya shilingi bilioni 1.4 kwa ajili ya kusapoti jamii kwenye maeneo hayo makubwa mawili ya afya na elimu. Lakini eneo la tatu ambalo pia tunaungana na wanajamii na nchi ni pale nchi yetu inapopata majanga. Basi naomba nimalizie kwa kuwashukuru tena, na niko tayari sasa kukabidhi vifaa hivyo ambavyo tumevileta leo kwa shule za msingi Katembe na Katwe pamoja na kituo cha afya Kayanga. Asanteni sana.
Kwa kifupi tu, wametusapoti vifaa vya thamani ya shilingi milioni 15. Tumeamua kufanya hii kama senta mgeni rasmi kwa sababu ndani yake kuna vifaa vya kituo cha afya, lakini kuna vifaa vya shule ya msingi Katembe na shule ya msingi Kitwe.
Sawa. Kwa majina naitwa Dr. Justin, ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya Kayanga. Tunashukuru wadau wa NMB kwa kutuletea zawadi zetu hizi ambavyo ni vifaa tiba, hususani ni kitanda cha mama wajawazito kujifungulia na vingine vinne pamoja na delivery set. Na mojawapo ya changamoto ambayo inaikabili kituo cha afya Kayanga ni mojawapo ya vifaa vya kujifungulia. Kwa hiyo tunashukuru benki ya NMB kutuletea baadhi ya vifaa ambavyo tulikuwa tunavihitaji kwa muda mrefu sana.
Mimi naitwa Johari Kilala, ni mwananchi wa hapa hapa Karagwe, na ninaweza kusema kwamba mimi ni moja kati ya wanufaika wa huu msaada uliotolewa. Kabla ya msaada huu, sisi kina mama katika hiki kituo tumekiona kama kimbilio. Tumekuwa tukija wanawake wengi kujifungua kiasi kwamba hata kule katika chumba cha kujifungulia vitanda vilikuwa ni vichache, na mara baada basi tunapomaliza kujifungua vitanda pia vinakuwa vichache kwa ajili ya kupumzikia.
Kwa jina mimi naitwa Gosbet Gwenyemela, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Katwe. Nafikiri kwa niaba ya wazazi pamoja na serikali ya kijiji cha Katwe, kwanza tunatoa shukrani kubwa sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutuwezesha kama benki hizi kwa ajili ya kutuwezesha sisi tunaokaa na jamii kwa msaada huu tulioupata wa shilingi milioni 5 kwa ajili ya madawati haya Ambayo ndiyo chachu ya kutuwezesha katika kuinua taaluma katika shule zetu.